Ni mawazo ya mema, siyo mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote, yeah. Hey. Asema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, siyo mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote.
Anatenda, anatenda, aliyoniahidi. Anatenda, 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 aliyoniahidi. Anatenda.
Mengine nimeshashuhudia, mengine bado nangojea wakati wa Mungu. Mengine nishashuhudia, mengine bado nangojea wakati wa Mungu. Ah, aliyetenda jana anatenda leo, atatenda kesho. Najua aliyefanya njia jana anafanya leo, atafanya kesho. Oh, anatenda,
Anatenda, anatenda, aliyoniahidi. Anatenda, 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 aliyoniahidi. Anatenda.
Asifiwe Bwana, asifiwe Bwana, asifiwe Yesu,
Asifiwe, Bwana asifiwe,
asifiwe Bwana, Mungu wangu, Mungu mwema,
asifiwe, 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 Bwana
kwa yale yote ametenda, anatenda, atatenda,
asifiwe, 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 Bwana asifiwe, asifiwe.
asifiwe Bwana, Asifiwe.
Naitwa Elizabeth Rushanga, mimi ndio msimamizi wa leo, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya safari ambayo tumetembea nayo ya leo, ikiwa siku ya harusi ya Josam na Florence. Tunataka kuwatakia kila la heri katika ndoa yao, na nataka niwahakikishie kwamba ndoa ni mahali pazuri na msiogope kuingia kwa ndoa, na tunawaombea tu, sisi tuko hapa tutawashika mkono, na ni matumaini yetu kwamba Mungu alichokiunganisha leo basi kitadumu milele na milele. So mnapoenda kupeana viapo vyenu vya ndoa, basi tunawaombea baraka na tunatazamia kwamba ndoa yenu itadumu na tunawatakia maisha mema. Asante. Changamoto kwa ndoa zipo, lakini haziji kuwatenganisha, zinakuja kuwafanya mkuwe strong. So changamoto zinapokuja, msiziangalie negatively, mziangalie positively, sababu zinafanya uhusiano wenu kuwe strong. So challenges are there, but they make your relationship to be strong.
Naitwa Florence Sitati, na ukweli na furaha siku ya leo, maana kwa kweli ni wengi wametamani kuingia ama kuoleka katika harusi, lakini nimejaliwa hii nafasi. Nashukuru Mungu kwa hilo, na pia mimi mwenyewe nilitamani sana kuingia kwa ndoa, ndoa kufunganishwa na mwenzangu Josam, kwa sababu japo kila mtu najua hana sifa kamili, yani zote, lakini kile nachoshukuru nacho ni mtu mwenye msimamo, na hiko ndo nilichopenda kwake, ndo nikaamua kufunga harusi naye siku ya leo. Na kwa hayo yote, mnakaribishwa nyote kuja kufurahia siku ya leo kwa hii baraka Mungu ametujalia siku ya leo. So, Shika mkono na sijawahi kukutana na mwanamume kama yeye. Ni yeye peke yake ndo alinionyesha kuwa upendo una dunia nyingine. Ndo nikajifunza kupenda kutoka kwake. Na ndo hapo hapo nikaamua moyo wangu nimpatie na tukaamua kufunganishwa harusi. Mwanzo nawashukuru sana. Mwanzo kwa wazazi wangu nasema ni asante, wamenilea vile wamenilea na maadili yale wamenilea nao na imani kuwa ndoa yangu nitaistahimili. Alafu hivyo hivyo nashukuru pia kwa wale wote waliomlea mwenzangu Josam. Mungu azidi kuwabariki, maana kama isingelikuwa ni malezi yao, sidhani hata kama tungepatana ama hata tungelikuwa hapa mahali hapa tupo pamoja kufunganishwa ndoa siku ya leo. Nashukuru sana mtu kujitolea wakati wake, yani inataka moyo, lakini nashukuru sana kwa upendo amenionyesha yeye pamoja na mume wake, na nazidi kuomba Mungu azidi kuwabariki, ndoa yao ikapate kuzidi pia milele. Kuwa maamuzi ya ndoa ni kitu muhimu na ni kitu mwafaka sana mtu itastahili afanye. Na kwa kweli nitaka na mtu amue, si kuamua tu, lakini amue kwake ndani anataka kuwa katika ndoa, na ndiposa achukue fursa kama hii yetu afuate mkondo wetu. Hiyo ndio naweza ambia wenzangu. Nafurahi tukiwa pamoja, tufurahieni pamoja na wakaribisha kila mmoja, pande zote mbili, marafiki na kila mtu. Hii siku ni ya furaha, tuje tufurahie pamoja hizi baraka Mwenyezi Mungu ametujalia siku ya leo.
Yes, Bwana asifiwe. Mimi ni Reverend John Jackson na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ndiye msimamizi wa Josam siku ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao amemfikisha Josam, and we are praying for them that as they begin the life of marriage, Mungu awasaidie maisha yao ya ndoa yawe maisha mazuri. Katikati ya changamoto siku zote, tunaombea ushindi mkubwa wa Mungu na ujasiri wa kuvuka katika changamoto hizo. We are wishing them all the best na tunaombea baraka tele tele katika ndoa yao. God bless you and thank you.
Florence kwa muonekano wake kusema ule kweli ni mrembo, siwezi kataa, lakini kwa undani ni msichana ambaye amekuwa mtulivu, na kulingana na mimi naona personality yangu napelekana na mtu ambaye si wa maneno mengi, so ni mtu ambaye ni tukiongea tunaelewana, na yeye pia ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa kusikiza sana. So amenivutia, amenisaidia kwa kunipea advice. So naweza sema kabla hata tukuwe wapenzi, amekuwa rafiki yangu na amenisaidia sana katika maisha. So nikaamua huyu ndiye mtu ambaye kweli nahitaji kwa maisha, mtu ambaye atakusaidia kwa mambo yako yote. Ya, na sababu tulipatana kwa masomo, ndoto zetu pia ni kuendelea zaidi. So kila mmoja kuna ndoto zake, so tumejaribu sana kuhakikisha kila mtu malengo yake yanafikia. Na ya, ni kusema ule ukweli, ndoa, kufunga ndoa kanisani ni jambo la muhimu na ni jambo la heshima na kwa wazazi wangu na kwa Mungu pia. Alafu niliangalia heshima ikuje kwanza, kwamba ule msichana ni msichana ambaye tumefunga harusi pia tumemheshimisha, na pia hata yeye maombi yake yalikuwa aolewe ndani ya ndoa, kwa sababu amekuwa kanisani na amekuwa ni msichana ambaye anamcha Mungu. So ikawa ni vizuri, na kwa sababu tumekuwa tukimuomba Mungu, tumeona Mungu akitusaidia, so imekuja tu automatic. Now that we've prayed kwamba tufunge ndoa yetu kanisani, tumeona Mungu akitufungulia milango. Na pia tuko na watu ambao wanatushauri kwamba kufunga ndoa kanisani ni jambo la muhimu, na ndio maana tukaona ni vyema twende kanisani. Tuko na support ya wachungaji, kila mmoja ako na kanisani, wazazi wetu ni watu wa kanisa, so why not go for it. Kwa vijana wenzangu wale ambao wanawaza ama wamefikia umri wa kuwa na wenzao ama kuoa, cha muhimu first thing ni kushirikisha wazazi wao. Wakishirikisha wazazi wao kwa jambo hili, watawapa ushauri. Jambo la pili, kushirikisha kanisa lake, mchungaji wake mwenye anaenda kanisani, Na hapo ndio atakapopata mwelekeo, sababu sisi hatufanyi, lakini wazazi na wakiungana na wachungaji jambo linakuwa rahisi zaidi. So nawakaribisha sana kwa harusi yangu na Florence, na Mungu awabariki sana. Karibuni nyote.
Kwa majina najulikana kama Kamata Ringoma. Mimi ni mzazi wa Josam Maganga na nimefurahia sana hiyo harusi yake, na ningependa kumwombea Mungu baraka njema katika ndoa yake, katika maisha yake. Mungu amjalie aishi maisha.
Kwa majina naitwa Philomena Chao. Mimi ndiye dada mkubwa wa bwana harusi, na siku ya leo imekuwa siku nzuri sana, siku yenye furaha, na tunamshukuru Mungu kwa hili jambo. I wish them all, all, all the best in this life. Let God bless them. Let them have a very beautiful life, beautiful kids, chubby kids. We need chubby kids in the family, big brains. Wawe na maisha mema, mazuri na ya kufurahisha. Amina.
Jina naitwa Wycliffe Sitati, nimekuja kwa ajili ya harusi ya mtoto wangu. Sawa. Mtoto wangu, nimekaa na wewe, nimekuwa mpaka umefika vile ulivyo. Mimi nakuombea maisha mema popote unapoenda, ukae vizuri, ukae vile ulivyokuwa tunakaa nyumbani. Unajua saa hizi uko kwako. Tutafurahia kule mahali ambapo utakaenda ukikaa na wale ambao sasa tunakuungana nao, tunakuwa familia moja, tunakaa nao kwa njia nzuri, ili pia sisi tukija kule wajue kweli msichana wako alikuja hapa na tunaishi naye katika njia inayostahili. Na kuombea maisha mema katika maisha yako vile utakapoenda kupata nyumba yako.
Kwa majina anaitwa Alice Nafula Sitati. Mimi ndio mamake Florence ambaye siku ya leo tunamwachilia aende aanze maisha yake. Mtoto wangu, tumekulea tangia uwe mdogo na imefika mahali unatoka naingia kwa nyumba yako. Vile tulikutunza, nenda ufanye hivyo hivyo na ushike nyumba yako na Mungu. Kila mahali utende kazi ya Mungu. Na mzee wako mkikaa na yeye, mkumbuke Mungu kwanza, mambo mengine Mungu atawazidishia. Muishi maisha mazuri na Mungu awabariki katika maisha yenu.
Kwa majina naitwa Emma. Florence ni dadangu mdogo. Dadangu, nakutakia kila la heri. Nilikuwa natamani ukaribu ukuje katika hii maisha ya ndoa, ujue venye iko katika ndoa, kuna juu na chini, yote Mungu anakuanga na sababu. Karibu na nakutakia kila la heri dadangu.
Amina. Mimi naitwa Nanyama, jina linajulikana, shangazi ya Florence. Auntie, mimi nakutakia kila la heri. Kama shangazi yako tumekuachilia na roho yote, na tunakutakia kila la heri penye unaenda, Mungu akutangulie, na hata pia kwa mipango zenu zote ni Mungu tu. Sisi kama shangazi wako tumekuachilia na roho safi, na Mungu abariki nyumba yenu.
Amina.
Kwa majina naitwa Solomon Sharanda Stati. Mimi ndo brother ke Florence na ndiye ambaye anaolewa siku ya leo. Na nashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee. Ni siku ambayo hata mimi mwenyewe naona ni furaha sana kwangu. Na nashukuru kwa hayo yote kwa sababu vitu vingine kama wanadamu tunaweza kuwa tunafanya hivi, lakini Mungu ndo anaijua zaidi. Na namtakia rais, nakutakia kila la heri mahali unaenda Florence, nakutakia kila la heri na tunakupenda sana. Mahali unaenda ukae na amani na Mungu akutangulie.
Majina naitwa Abigail Nyambura. Kwa upande wa maharusi nawatakia kila la heri Mr. and Mrs. Maganga.
Naitwa Aurelia Wabosha. Kwa upande wa maharusi nawatakia kila la heri Mr. and Mrs. Maganga.
Kwa majina naitwa Petronila Malemba. Mimi ni msimamizi katika harusi yetu ya leo. I wish all the best to our bride and bridegroom. Maharusi wetu tunawatakia kila la heri katika ndoa yao. Wakuwe familia nzuri. Yeah, asante.
Hello guys. My name is Faustina Nyambura and I wish all the best To Mr. and Mrs. Maganga. Ciao.
Kwa majina naitwa Cecilia Chao. Kwa maharusi nawatakia kila la heri Mr. and Mrs. Josam Maganga.
Jina ni Ruth Sau. Kwa maharusi nawatakia kila la heri Mr. and Mrs.
Evan Tukira. Bado hajakuwa tayari bado. Evani kuwa tukira vindova mwana tukira vindova Josamu. Evan Tukira. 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 Vindova mwanapo. Evan Tukira. Vindova mwanapo. Evan Tukira. Vamaganga wapo. Evan Tukira. Evan kuwa. Evan Tukira. Evan kuwa. Evan Tukira. Harusi tunayo.
Mwanangu, hii veil ninakuvisha mama na upendo na Mungu akuongoze na Mungu akubariki, uwe wa baraka. Hii veil si ya mchezo, imekufunika mwanangu, uende ukae maisha mazuri. Mungu akutangulie kwa njia zote na Mungu akuonekanie. Usimame imara katika Yesu.
Mwana wa mbeli bayai.
Mwana wa Mwana wa mbeli na sikwera.
mbeli bayai ko. Mwana wa mbeli ni wina.
Mwana wa Mwana wa mbeli na sikwera.
mbeli bayai ko. Bayai ko. Mwana wa mbeli bayai. Mwana wa mbeli bayai. Bayai ko. Mwana wa mbeli bayai. Bayai ko.
Dukeyonge, dukeyonge, dukeyonge umone bainambai. Dukeyonge, mwana mkebe kudibundire. Yolele, yolele, ya marashi. Yolele, yolele. Yolele, yolele.
Mwana wa Meri bayaye.
Mwana wa Meri.
Yeah.
Mwana wa Meri ndishe oyero.
Oh, mwana wa Meri bayaye wo.
Mwana wa Meri.
Oh, yeah.
Mwana wa Meri ndishe oyero.
Oh, mwana wa Meri bayaye.
Mwana wa Meri.
Yeah.
Mwana wa Meri ndishe oyero.
Ah, mwana wa Meri bayaye.
Mwana wa Meri.
Yeah.
Mwana wa Meri ndishe oyero.
Era mafula kawakula.
Nimekuja na neno moja ni asante. Nimekuja kwa shukurani Baba, asante.
Asante Baba.
Kila kingine mimi Baba.
Asante Mungu. Asante Mwokozi.
Nimekuja Baba kwako.
Asante Baba. Ametenda kwa Josam Bwana, makofi mazuri. Haya, asante sana. Haya, tunarudi. Tunaenda kumchukua msichana naye. Tunaenda kumchukua msichana. Asanteni sana kwa kazi nzuri.
Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante Bwana kwa siku hii ya leo ambayo umeifanya, ambayo tumeingojea kwa muda mrefu. Asante kwa kuwa Mungu unaenda kuifanikisha. Tunaweka Mungu kila kitu mikononi mwako. Tunapoenda kuanza Bwana, tuanze pamoja na wewe. Watoto hao tunaweka mikononi mwako na kila mmoja Bwana na mtumishi wako. Asante maana wewe ni Mungu. Tunapoendelea vyema tutakuja kushukuru. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangeniweza.
We can see with our own eyes. See what the Lord has done. Mpe nafasi huyo jameni.
Harusi tunayo ama hatuna? We have, we have not. Kama tunayo, wapi vigelegele, vigelegele?
Kama Bwana amekubariki na miguu miwili na uko na afya, simama tu na miguu yako. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Kila mtu namna hiyo. Twende namna hii. Punguza wivu kidogo, twende namna hii.
Siku hii ni siku ya baraka Bwana kwa ajili ya maisha yao. Baba Mungu wetu, ukaweze kuwa pamoja nasi Bwana katika ibada hii. Tunatamani tukakuone Mungu ukitenda mambo makuu, ukitenda mambo ya ajabu. Ee Mungu wetu, anapoanza maisha yao Bwana siku ya leo Jehova, ukaweze kuwa pamoja nao, ukaweze kuwalinda, ukaweze kuwahifadhi, ukaweze kutembea pamoja nao e Bwana. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya wazazi Bwana watoto hawa e Mungu. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya neema kuu Mungu ambao Bwana uliwatendea Bwana, ukaendelea Bwana ukawezesha kuendelea kuwalea na kuwakuza watoto wao katika njia ya kukupendeza e Bwana. Mungu wetu, endelea kuwabariki wazazi wao Jehova. Na Mungu wetu, ibada hii Bwana tunapoendelea nayo Bwana, tunakuhitaji ukaweze kuwa pamoja nasi. Uwepo wako Bwana tunaendelea kuushuhudia nasi Baba wa mbinguni, tutakapokamilisha tutaendelea kuinua na kubariki jina lako. Asante sana Bwana kwa sababu wewe ni mwema na unatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Sikia mko huru, mkajisikie mko nyumbani mwa Bwana, na zaidi sote tukaweze kubarikiwa. Asante kwa ajili ya upendo mkuu kwa ajili ya watoto hawa. Kwa hivyo wageni wetu wote ambao wametoka mbali, ambao wametoka karibu, tunawakaribisha katika kanisa hili la St. Thomas Mwakitau. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana Madam Mwambela mwenyeji kwa ajili ya kutukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Mark Kilokilo, mchungaji ninayehusika katika kufungisha harusi hii kwa ruhusa ya mchungaji wa parokia ambao ni msimamizi wa harusi siku ya leo. Naomba sote tulio na nguvu na tuna miguu miwili tuweze kusimama sote, tuweze kusimama sote tunapoanza harusi hii. Tuungane na bwana na bibi harusi na wasimamizi wakiwa wamesimama. Ikifika mahali pa kuketi tutawaelekeza. Walio na vitabu labda vya ibada vikubwa ukurasa wa 332, na wale wachache ambao wamepata zile karatasi za ibada, tukutane hapo ile sehemu ya kwanza.
Bwana awe nanyi.
Awe nawe pia.
Wapendwa, tumekusanyika hapa machoni pa Mwenyezi Mungu kushuhudia na kuungamanisha katika ndoa mwanamume huyu Josam na mwanamke huyu Florence na kuwaombea baraka za Mungu ziwe juu yao sasa na miaka ijayo. Ndoa ni kipawa kutoka kwa Mungu na ni njia ya kupata neema. Mungu mwenyewe aliamuru ndoa ifanyike katika bustani ya Edeni, na aliwaumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa. Aliwaunganisha pamoja kwa maisha yao kwa Yesu Kristo. Alibariki jambo hili na muhimu katika maisha alipokubali mwaliko wa kwenda kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, mahali ambapo alifanya muujiza wake wa kwanza. Ni kusudi la Mungu katika ndoa kwamba mume na mke watajiweka wakfu kila mmoja kwa mwenzake katika upendo, na kufanya hivyo inatupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Katika ndoa, mume na mke kila mmoja ni mali ya mwenzake na wanajiaminisha kila mmoja kwa mwenzake kwa kiapo cha uaminifu, kupendana na kuheshimiana. Yawapaswa wafarijiane na kutimiziana mahitaji ya kila mmoja, mahitaji ya hisia na mwili. Ndoa hutoa nafasi ya kudhihirisha upendo halisi katika mume na mke.
Ndoa hutoa mazingira ambamo watoto wanaweza kuzaliwa na kulelewa Kikristo na kumcha Bwana na kustawa jamii kwa ujumla. Ndoa ni jambo la heshima na taadhima yake kamwe isipuuzwe. Wale wote waliojiunga katika ndoa lazima waheshimiane na kila mmoja amlinde mwenzake kwa uaminifu na kwa upendo na kwa heshima na kwa kuheshimu Mungu na kwa utukufu wa jina lake.
Basi wapendwa, hayo tuliyosomewa ndiyo maisha ambayo mwanamume huyu Josam na msichana huyu Florence wamekuja hapa katika madhabahu siku ya leo ili wakaweze kuunganishwa. Na hivyo napenda kuuliza miongoni mwenu, hasa kati yenu wapendwa mlio katika ibada hii, akiwemo mtu yeyote miongoni mwenu aliyo na zuio ama sababu ya haki ya kumzuia Josam na Florence wasiunganishwe katika ndoa takatifu, ni lazima aseme.
Yeyote miongoni mwenu aliyo na sababu ama zuio la haki la kuzuia wapendwa wasiungamanishwe katika ndoa takatifu, nyosha mkono pale ulipo, uje hapa mbele utoe sababu. Naona Josam anasikia kuzimia na Florence hakuna. Vigelegele, vigelegele. Tunayo hapa, hatuna? Ah, hii imeenda hii. Josam na Florence, hapa mnakaribiana kupeana viapo vya ndoa, na kama ilivyo mlivyosikia, ndoa ni jambo tukufu na si jambo la kufanyiwa mzaha. Hivyo basi napenda kuamuru mbele ya uso wa Mungu ambaye ni hakimu wa watu wote, na mbele yake yeye ambaye hakuna jambo linaloweza kufichika, kwamba kati yako Josam na Florence, iwapo mmoja wenu amefikiria usiku hadi sasa na ameona hayuko tayari kuunganishwa katika ndoa, ni lazima aseme kabla tujaendelea, kwani jueni hakika ya kwamba wowote walioungana kwa jinsi isivyoamuru na neno la Mungu haungamanishwe na Mungu, na wala ndoa yao si halali. Naomba kipaza sauti kingine. Na wala ndoa yao si halali. Kwa hivyo tunapenda kupata confirmation ili tujue.
Mimi Josam Maganga natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia mimi na Florence Nanjala tusiunganishwe katika ndoa takatifu.
Vigelegele. Ngoja tusikie bibi harusi na yeye kama labda amebadilisha mawazo, amekwazika, amefikiria, ameona hapana. Wacha tusikie anasema vipi bibi harusi.
Mimi Florence Nanjala natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia mimi na Josam Maganga tusiunganishwe katika ndoa takatifu.
Vigelegele. Kwa sababu hii imeenda mama. Kwa sababu hana sababu yoyote, bwana harusi Josam Maganga, napenda nikuulize swali hili ya kwamba je, utamchukua msichana huyu Florence kuwa mke wako wa ndoa, muungamanishwe pamoja katika kiapo cha ndoa? Utampenda? Utamtunza Florence? Utamfariji na kumlinda? Na ukiachana na wengine wote, utakuwa mwaminifu kwa Florence maadamu nyote mnaishi?
Ndivyo nitakavyofanya.
Wow, vigelegele. Bibi harusi Florence, tunapenda tuhakikishie kwamba utamchukua mwanaume huyu Josam kuwa mume wako wa ndoa, muungamanishwe katika kiapo cha ndoa, kwamba utampenda Josam Bwana, utamtunza na kumfariji, utamtii na kumlinda, na ukiachana na wengine wote, hata kwa WhatsApp kama walikuona, kwa Facebook na kwingine kote, na utakuwa mwaminifu kwa Josam maadamu nyote mnaishi.
Ndivyo nitakavyofanya.
Wenyewe wa confirm kwamba hawana kizuizi na wamekubali. Wazazi wa pande zote wa bibi harusi na bwana harusi, naomba pale walipo wasimame waje kwa madhabahu, maana lazima na wao watoe confirmation yao ndio tuendelee. Mnamshika hivyo, mnamsongeza hapa kwangu polepole. Unaona, hawampeleki kwa bwana harusi, wanampeleka kwa Mungu, ndio Mungu aunganishwe huko kwa madhabahu. Na sisi tuko hapa kwa niaba ya Mungu. Uliza jirani yako, wewe ulipelekwa? Wengine walijipeleka. Asante sana. Ndio huyu ameletwa. Songeni tu, songeni karibu. Haya, mshikilieni nyote hapa, kwa sababu amemleta kwangu. Napenda nipatie na mama nafasi akaweze kuomba na kumwombea msichana wake ili kudhihirisha hata kwa ulimwengu wa kiroho amemleta kwa madhabahu ili aungamanishwe na Josam na amemwachilia. Mama, kwa ufupi, taja ombi, piga ombi kwa msichana wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kwa ajili ya siku ya leo Jehova.
Yes, Lord.
Tunapokuinua Mungu Baba Florence mkononi mwako Jehova. Siku hii ni siku yake Mungu Baba ambaye ameamua kutuacha na kuenda kuunganishwa pamoja Na mume wake Jehova. Wacha hii ndoa iwe takatifu. Wacha ukaibariki Jehova. Wacha ukawabariki. Wacha ukawainue Jehova. Na Mungu Baba, jina lako litaendelea kuhimidiwa. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili utawapenda. Asante kwa ajili watakutumikia Jehova. Asante Roho Mtakatifu maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Wapi vigelegele? Mumlete hapa mbele, mumsongeze hapa kwa madhabahu. Hawapelekwi direct, wanapelekwa kwa madhabahu. Alafu mnamsongeza hapa, huu mkono wa bibi harusi uko hapa, mwekelee juu yake. Keleeni mkono wa kulia hapo, alafu mnashikilia. Mkono mama ekelea wako hapa juu, acheni hapo na nyinyi sasa mnashikilia hapa, nyote hapo. Haya, mama na wewe chapa ombi kwa huyu kijana kwamba na umemwachilia, wakiunganishwa na Florence, wazazi wa upande wa Josam, wazazi wa upande wa Florence, wote wataombea na kuwatakia baraka na wataenda kuwagawanya, maana wamepeana. Ama namna gani?
Asante Mungu Jehova Masihi, tunakushukuru mchana huu wa leo. Tunaliinua jina lako maana tumekuona Bwana, tumekuita na tunaona umetenda.
Ndio Bwana. Yes Lord.
Wakati huu Mungu wa huruma, nazidi kukabidhi Josam mikononi mwako pamoja na mke wake Florence, na kusihi Kristo mwana wa Mungu ukawatangulie wanapoanza maisha yao ya ndoa. Mungu, ninaomba ukafungue milango yao. Mungu, ninaomba ukawazingire na damu ya mwanako Yesu Kristo, ukawalinde Bwana watokapo na warudipo.
Yes Lord. Walinde Bwana.
Mungu, ukawabariki katika shughuli zao.
Yes Lord. Jina la Yesu.
Tunakushukuru hata kwa familia hii ambayo Mungu umetupatia.
Ndio Bwana.
Tunaendelea kukuinua Bwana, maana bila wewe hatungeweza Mungu. Tumeona mkono wako mahali umetutoa na mahali umetufikisha.
Ndio Bwana.
Tunazidi kukuhitaji Bwana, hata tunapoendelea na kipindi hiki, tunaomba Yesu ukaweze kushuka mahali hapa. Chukua nafasi yako, chukua mamlaka Bwana, ili kila jambo linaloendelea kuanzia sasa Mungu ukasimame.
Ndio Bwana.
Tunakuinua, tunakupa sifa, maana ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Amen. Makofi kwao. Asanteni sana. Sasa wazazi wa bibi harusi wanaporudi kuketi na wazazi wa bwana wanaporudi kuketi, nafasi yao wasimamizi wanasonga karibu, maana sasa hawa ndio wanakuwa karibu sana kwa hawa maharusi. Asanteni sana wazazi, Mungu awabariki sana. Thank you for the good work. God bless you. Iliye mkono wake wa kulia kwa mkono wako, na wewe ukiwa umemshikilia hivyo, napenda msimamizi wako wa kike akusaidie kufungua huyu mrembo, maana napenda unapomwongelesha uone macho yake. Msimamizi wa kike msaidie kumfungua, msaidie kumfungua, msaidie kumfungua, msaidie tu, anasaidiwa hapo ili aone jicho vizuri, jicho lione jicho mwingine. Ndio huyo. Naona macho yako sawa, sijui kama wamewekewa betri kwa chai asubuhi. Macho yako fully charged. Bwana Joseph, mkiwa unamwangalia hivi na kabla hujampatia viapo vya ndoa, please confirm. Chukua microphone tuambie kama ni yeye ama labda umebadilishiwa bwana.
Naona ni yeye.
Ngabila Titi anasema naona ni yeye. Umejuaje ni yeye? Ni alama gani umeangalia? Hebu tuambie ni nini umeangalia ukahakikisha ni yeye.
Namjua tu nikimwangalia naona ndiye Florence.
Yeye anasema hana alama, akimwangalia tu anasikia moyo na unadundo, namwambia ni yeye. Ni kama kuna magnet kwa mioyo yao. Sasa unapomwangalia macho bibi harusi ukiwa umemshikilia mkono hivyo, rudia nyuma maneno haya, sema: mimi Josam Maganga na kutoa wewe Florence kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu hivi leo na baadaye,
Mimi Josam Maganga nakutoa wewe Florence kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu hivi leo na baadaye,
wakati wa changamoto na wakati wa baraka,
wakati wa changamoto na wakati wa baraka,
katika utajiri na katika kukosa,
katika utajiri na katika kukosa,
wakati wa magonjwa na wakati wa afya,
wakati wa magonjwa na wakati wa afya, Nikupende,
nikupende. Legeza sauti baba, nikupende na kukufadhili na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha.
nikupende kukufadhili na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha.
Kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo,
Na kwa hiyo
nakupa yamini yangu.
Nakupa yamini yangu.
Vigelegele, vigelegele. Haya, bibi harusi, na wewe sasa shikilia bwana harusi mkono wa kulia. Unajua kwenye jicho ndio unajua anasema ukweli ama ni upambe tu.
Ni loli.
Ama ni upambe tu. Haya, mimi Florence nakutoa wewe Josam kuwa mume wangu wa ndoa tangu hivi sasa, katika mema na katika changamoto, katika utajiri na katika kupungukiwa, wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, nikupende na kukuhifadhi.
Mimi Florence nakutoa wewe Josam kuwa mume wangu wa ndoa tangu hivi sasa, katika mema na katika changamoto, katika utajiri na katika kupungukiwa, wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, nikupende na kukuhifadhi,
Wewe toka Mombasa bwana, wewe unaenda Kimombasani hapa. Nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha kwa amri ya Bwana.
nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha kwa amri ya Bwana.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa amini yangu.
Imeenda, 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 imeenda.
Enda.
DJ anatupatia wimbo wa kuleta pete na yule matron anatayarisha yule analeta pete.
Amen. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Asanteni sana, tuombeni kwa ajili ya pete. E Bwana, bariki pete hizi ziwe ukumbusho kwa viapo vilivyotolewa leo na Josam na Florence, iwe ukumbusho na thibitisho kila wakati kwamba yamini yao kwa kila mmoja itaendelea kudumu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sasa kati ya Florence na Josam, sijui ni nani alianza uchokozi. Nani alianza uchokozi? Najua siku hizi hata wadada wanaanza. Sasa wacha bibi harusi atuambie. Nani alianza?
Mimi.
Amesema yeye ndio alianza. Lazima watu wakae rada. Si ni Ruth ndo alianza kwa Biblia?
Si ndio?
Boaz alikuwa analala usingizi, Ruth akashtua mtu. Tikisha jirani mwambie shtua mtu.
Shtua mtu.
Haya. Sasa kwa sababu Florence ndo alianza, Josam ndio ataanza kuvalisha pete. Sasa chukua pete ile ambayo ni size ya mrembo wako, alafu wasimamizi wako wanakusaidia kushikilia mkono wake wa kushoto uinue juu. Shikilia mkono wake wa kushoto alafu uinue juu hivyo. Naona anachungulia na kuangalia vizuri. Ehe. Hakikisha umespot kidole cha pete. Kidole cha pete. Na unajua kinaitwa kidole cha pete kwa sababu biolojia inasema hicho kidole cha pili katika mkono wa kushoto kuna mshipa unaotoka hapo unapoenda straight kwa moyo. Ndio maana hicho kidole kilichaguliwa kuvalishwa pete. Ikivalishwa hapo utamu unaenda mpaka kwa moyo.
Amen.
Sasa wewe unahakikisha macho yako yanamwangalia mrembo wako, alafu unafuata haya nyuma, maneno haya nyuma, ukiwa umeshikiliwa microphone na msimamizi wako. Sema, mimi Josam nakupatia wewe Florence hii pete
Mimi Josam nakupatia wewe Florence hii pete
kama alama ya kufunga ndoa na wewe.
kama alama ya kufunga ndoa na wewe.
Wacha kuongea Kimwatau nawe bwana.
Sauti
Wewe uliniambia unakaa kule Mombasani huko bwana. Kama alama ya kufunga ndoa na wewe.
Kama alama ya kufunga ndoa na wewe.
Ehe. Na kwa msaada wa Mungu, nitakupenda, na kukuheshimu, na kukutunza, na kukurembesha, na kukupatia mahaba,
Na kwa msaada wa Mungu, nitakupenda, kuheshimu, kukutunza, kukurembesha, kukupatia mahaba,
na yote niliyo nayo ninakushirikisha, na ile tutakayopata baadaye katika siku zote za maisha yangu nakushirikisha.
yote niliyo nayo ninakushirikisha, ile tutakayopata baadaye katika siku zote za maisha Nakushirikisha.
Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu.
Jina la Baba, na Mwana,
Vigelegele. Kila kitu mahali yake.
Amen.
Anasema kila kitu mahali yake. Hii imeingia. Sasa bibi harusi naye anachukua pete ya mpenzi wake, alafu unasaidiwa kushikilia mkono wake wa kushoto. Shikilia mkono wa kushoto wa mpenzi wako, alafu macho yako yanaangalia macho yake, ndio aone hii maneno ni kweli ama ni stori za jaba.
Yes.
Namwangalia kabisa
ndani ya jicho.
Ndani ya jicho, alafu namwambia hivi, mimi Florence, nakupatia pete hii, kama alama, ya kufunga ndoa na wewe, na kwa msaada wa Mungu, nitakupenda, na kukuheshimu, na kukutunza, na kukuliwaza, na kukushirikisha yote niliyo nayo na nitakayopata baadaye katika siku zote za maisha yangu.
Mimi Florence, nakupatia pete hii kama alama kufunga ndoa na wewe, kwa msaada wa Mungu, nitakupenda, kukuheshimu, kukutunza, kukuliwaza, na kukushirikisha yote niliyo nayo pata baadaye Maisha yangu.
Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu.
Jina la Baba, Mwana,
Makofi.
Vigelegele, vigelegele, endelea kushangilia, endelea kushangilia, endelea kushangilia, endelea kushangilia. Kuna mambo tumefanya, hawa jamaa tumewafungamanisha kabisa na tumeweka lock, na sisi tukifunga tunafanya kwa niaba ya Mungu, na Mungu hajatupatia funguo ya kufungua. Kwa hivyo, kwa sababu Josam na Florence wamekiri wao wenyewe na wazazi wao wamewaleta na katika madhabahu wamepeana yamini yao na kuvalishana pete, na kwa kushikana mikono na kuvalishana pete mbele yenu washirika wote na mbele ya wasimamizi wao na pia mbele ya uso wa Mungu, ninapenda kuwatangaza sasa kwamba Josam na Florence ni mume na mke kwa jina la Mungu Baba, Sehemu ya 12, wasimamizi na wazazi na wale walio na makaratasi msaidie kujibu hayo. Sehemu ile ya 12, wale walioungamanishwa na Mungu,
mtu yeyote asiwatenganishe.
Kwa sauti, wale walioungamanishwa na Mungu,
Mtu yeyote asiwatenganishe.
Mungu muumba wa ndoa,
Waunganishe mioyo yao ili wawe mwili mmoja.
Amen. Napenda tusimame tuongozwe na wimbo wa kuabudu wanapopiga magoti kwa madhabahu, alafu nitaita pastor akaweze. Wasimamishe katika safari ya ndoa, waombee Mungu abariki watoto, awajaze na amani.
Wa ndoa. Sisi tuna furaha kubwa siku hii ya ndoa yetu. Utusaidie tuishi pamoja kwa uaminifu, kwa usalama, tukizingatia nadhiri zetu tulizoziweka leo. Uzuri wa siku hii usififie daima. Tutakapopita katika vikwazo mbalimbali katika maisha yetu ya nyumbani, upendo wa kutanguliza mwenzako uwe nguzo yetu, tukitafuta kila mmoja kumtakia mema mwenzake, tukifurahia uthabiti wetu na kuvumiliana katika unyonge wetu, tukiwa pamoja siku zote. Tutujalie nguvu na faraja kutoka kwako, na tuweze kusaidiana. Utuongoze tunapoanza maisha haya mapya, kwani kwa hakika hatujui yaliyoko mbele yetu. Wewe ni kimbilio letu, unayetubeba katika mikono yako ya milele. Tunaomba uibariki ndoa yetu, e Bwana, na utujalie miaka ya furaha, na utuwezeshe kufika kwenye dhifa ya harusi ya Mwana Kondoo kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Sote tuseme
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Jehova tukikushukuru Baba kwa yale ambao umeweza kutenda saa hii. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu wa upendo Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya watoto hawa ambao sasa Mungu ameunganishwa pamoja, na walikuwa wawili lakini wamekuwa kitu kimoja. Jehova, kaachilia baraka zako juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baraka za watoto, baraka za kifedha, wapatie kibali machoni pako, kibali machoni pa watu, kwa watu wengine wote. Baba, ninanena baraka juu yao. Milango iliyokuwa imefungika tayari inaenda kufunguka, hayo haitawapata. Kila atakayeendea kinyume chao na kinyume chao hakitafaulu. Bwana, kila mshale utakainuliwa kinyume chao, mshale huu hautafaulu. Bwana, kila neno litakalonenwa kinyume chao, neno hili haitafaulu. Tunanena baraka juu ya anga yao, tunanena baraka juu ya mikono yao, tunanena baraka juu ya kuzaa kwao, tunanena baraka juu ya mapato yao. Hawatakosa chakula, hawatakosa kazi, hawatakosa fedha. Bwana wa mabwana, sote tuseme
Amen. Pastor wa Florence amemwombea. Sasa tunapenda sote tuungane pamoja kuwaombea kwa sala ya makubaliano, sehemu ile ya 16 kwa wale walio na makaratasi ya ibada.
Bwana Mungu abariki ndoa yenu.
Abariki ndoa yenu.
Mwenyezi Mungu awajalie kupata watoto.
Awajalie kupata watoto.
Awajalie furaha na baraka.
Awajalie furaha na baraka.
Upendo na msamaha viwe nguzo katika ndoa yenu.
Msamaha na upendo.
Muwe wa Kristo hai na kushiriki kazi za kanisa.
Muwe wa Kristo hai.
Mungu abariki kazi ya mikono yenu.
Kazi za mikono yenu.
Mungu abariki mifugo yenu.
Mifugo wenu.
Ajalie mashamba yenu yatoe mazao mengi.
Yatoe mazao mengi.
Bwana Yesu Kristo awe kiongozi wa nyumba yenu.
Awabariki mtokapo na mwingiapo. Amen.
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah. You love me better, better than I love myself.
Wameweka saini vyeti vyao, na kabla tujawapatia cheti chao cha ndoa, kuna cheti kinachotangulia, cheti cha kufuzu. Kwa hivyo hawa wana graduate, wamefuzu, wamepitia counseling kama vile inavyohitajika kwa liturujia yetu. Kabla tujaoza watu wapitie mafundisho ya ndoa yasiyozidi vipindi 6. Wamepitia vipindi 10 na wamefuzu. Kwa hivyo kwanza napenda kuwapokeza cheti cha kufuzu. Pokea cheti cha kufuzu, ndio hicho wanakipokea hapo. Aha, na wasimamizi wanawasherehekea, pigieni makofi, makofi, makofi. Ehe.
Cheti cha kufuzu, sasa wanapata lesson, wanapata title deed. Unajua kwenye sala pale mbele ilisema ya kwamba mume na mke kila mmoja ni mali ya mwenzake. Kila mmoja ni mali ya, na ukiwa na mali kama shamba, si unakuwa na title deed? Gani? Sasa hii yao ni official, wamepata title deed ya kwamba hili ni shamba la Josam na hili ni shamba la Florence. Kanisa imejua, Kenya imejua, na mbinguni imejua.
Yes.
Vigelegele kwao. Ndio hiyo. Endeleeni kuwapigia makofi, makofi, makofi. Haya, bibi harusi, kwa hivyo ipange vizuri, uangalie ni wapi utaweka. Sio mlipangana utaweka wapi? Sijui kama ni kwa vest hapo kwa kifua ndio akikaa anasikia utamu.
Wacha tuone.
Wacha tuone mali inawekwa. Haya.
Uko na uhuru. Leo naweza ishika ukaweka popote tu.
Huyo ni mali yako, unaweza fanya popote.
Yes.
Ukaweka popote. Pongezi kwao. Haya, mwisho yale mafundisho waliopitia ya counseling tumewapatia pia na syllabus ili wafanye reference. Wakienda wakisahau, wanafungua textbook. Hiki kitabu kinaitwa Marriage Glory ambacho nimekiandika, ni syllabus yao. Wakisahau lolote, wanaenda wanafungua, wanasoma. Kama ni ulezi wanafungua, kama ni migogoro wanafungua, wanafanya revision. Ambia mwenzako revision ni muhimu. Kwa hivyo tunapenda tuwapatie syllabus, ndio hiyo, wanapokea syllabus yao vizuri hivyo. Wapi vigelegele? Haya, unaweza patia msimamizi awashikilie. Sasa hawa wapendwa, kwa sababu wamepokea, wamegraduate, wamepokea cheti cha ndoa, wamefanya nini?
Yes. Yes.
Wamepokea lisensi.
Yes.
Kila mmoja ni mali yake. Napenda kuwaruhusu, you can now kiss each other.
Ayo, kutoka alo. Baby ni chumwa hadharani, mimi nataka waumie. Baby ni kiss hadharani.
Yatosha ama haijatosha? Sasa hii nimeona Josam ndo amekiss bibi harusi. Kwa sababu amesema haijatosha, wacha bibi harusi na yeye amkiss bwana harusi tuone.
Baby ni chumwa hadharani, mimi nataka waumie. Baby ni kiss hadharani, mimi nataka waumie. No.
Ama haijaenda? Imeenda ama haijaenda? Haya, kwa sababu imeenda, wacha sasa tupatie bwana harusi nafasi atusalimie na introduce mrembo wake. Karibu bwana harusi.
Mungu ni mwema
kila wakati,
na kila wakati.
Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake.
Vijana, woza woza. Woza woza. Mnamwonaje mtoto?
Ameweza.
Ango, unasemaje? So nataka nichukue fursa hii kuwashukuru nyote kwa kuja ku celebrate na sisi siku yetu ambayo tumengoja kwa muda mrefu.
Yes.
Na tunashukuru Mungu zaidi kwa kuwatuwezesha na kuwawezesha pia kushuhudia. Tunaomba mbarikiwe na Mungu azidi kutubariki.
Amen.
Lakini kwa sababu ya hiyo, naomba pia nimkaribishe mtoto mzuri huyu ambaye amechukua moyo wangu. Huyu mtoto
Mtoto yani baby.
Ameuchukua moyo wangu akautengeneza vizuri. Sikuwa hivi.
Amen.
Lakini naona mnaona anapendeza, si ndio?
Kweli.
Kwa sababu amenipa furaha na ameondoa ile huzuni yangu nilikuwa nayo zamani, na amekuwa akinisaidia kwa ushauri, amekuwa akinipa moyo wa kuendelea na maisha. Kipenzi changu, najua nimekupromise vitu vingi, na naomba wasalimie hawa watu wangu. Baby, kipenzi changu, karibu.
Asante mume wangu.
Wow.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mwanzo nina furaha sana, nashukuru Mungu ametujalia uzima. Nashukuru pia kwa fursa hii ametujalia, tumeunganishwa, tumekuwa kitu kimoja, ni neema. Sasa hii pia nilikuwa naitwa Florence Itati, sasa hii majina yanabadilika.
Amen.
Sasa hii naitwa Florence Mahanga.
Wow.
Ni Mungu. Nashukuru sana wachungaji, mama zangu both side, shangazi, wajomba, marafiki na watu wote kwa jumla. Mungu awabariki na azidi kuwatenda wema.
Mimi kabla niongee niwapatie mtoto mwana hapa wasalimie. Najua Joseph amesema wake ni mtoto. Wangu ni mtoto.
Ama ni tortoise.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema na yeye ndiye asili yake.
Wow. Basi mimi naitwa Elizabeth Bushanga. Bushanga mwenyewe ndio huyu.
Amen.
Yeye ni bebi wangu.
Yes.
Na mimi ni bebi wake.
Amen. Yote ni mabebi.
Oh. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumepanga kwa muda mrefu tulipokuwa tunaanza mwaka. Josam alikuwa anaona Novemba ni mbali sana. Lakini tunashukuru Mungu ametufikisha leo tarehe 29 mwezi wa Novemba. Si ni neema jamani?
Ni neema.
Ni neema, si neema?
Neema ya Mungu.
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Wanapendeza hawapendezi? Vigelegele basi. So nataka niwashukuru sana Wakristo kwa kumshika Josam mkono pamoja na Florence, wazazi wa pande zote mbili. Mungu awabariki sana. Mmetupatia watoto hawa na tunawaahidi kabisa kwamba tutatembea nao katika safari hii. Na nataka niwaambie Josam na Florence kwamba ndoa ni tamu sana. Inategemea wewe mwenyewe umeingia na style gani. Ukiingia rough itakuwa rough. Ukiingia soft itakuwa soft. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mimi ni Reverend John Jackson na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Kwanza mimi ni mchungaji wa parokia hii.
Amen.
Na tunashukuru Mungu kwamba tumekaa hapa na Josam amekuwa ndugu yangu na mtoto wangu.
Amen.
And he has made me proud.
Amen.
Josam, you've made me proud.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Josam alikuja kwangu aliniambia nataka kuoa. Lakini ni kama akiniambia nitaka kuoa next week. Nikamwambia brother, hakuna cha next week hapa. You must do it right.
Yes.
And we shall pray for you.
Amen.
And we made a prayer here. Tukamwambia Mungu, nafasi angechukua baba yake Josam kama angekuwa.
Yes.
Hiyo nafasi Mungu uchukue.
Amen.
Tukamwambia Mungu, nafasi ambayo mama yake Josam angechukua kama angekuwa hai, hiyo nafasi Mungu uichukue.
Yes.
Tukiona hivi leo, Mungu amechukua hiyo nafasi.
yes, Amen.
Bwana asifiwe. And so we want to thank the Lord for everything. Letu ni kuwaombea maisha ya baraka na neema ya Mungu aendelee kuwaongoza na kuwabariki. Bwana asifiwe.
Amen.
We thank you, Reverend Mark, for standing.
And coming to be with us. God bless us all. Asante sana.
Amen. Asante sana, Mungu awabariki. Naomba tupige picha kidogo hapa pamoja na ili tumalize kabisa hilo zoezi. Mnasimama hapo na wasimamizi wenu, na wasimamizi wenu. Okay, sawa. Naambia wateremke hapa mbele kidogo. Good. Wanateremka hapo. Wonderful.
Mapenzi tu nimepagawa hamjui, ya kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu, anaiweka roho yangu juu, ana utoto tu, sema uzuri ananipaga asali, mimi nailamba tu, na penzi letu ni kama suna, naulizi kama suma, hata akinuna bado napendeza mchumba, mkimwona ananichuna, msinione huruma, chamtuliwa na mtu kutu yake chuma, basi mwambeni nampenda. Sawa, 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 oh, mwambeni nampenda. Yes, sawa, right, sawa, sawa. Huo utamu wa sankiingia, akifungua geti naingia, akipanua neti naingia, na wala sikupeshi naingia, sina akili ya kuchenjia idea, hapo hapo nimemng'ang'ania, hapo hapo nimeshikilia, na visokoro kwinyo mtaumia na kwa hakika haya mapenzi kusema kweli yataniua. Kwa hakika haya mapenzi kusema kweli yataniua, na penzi letu ni kama